Jinsi ya kuwa huru. Tukio mojawapo lililowahi kutokea akiwa gerezani ni pale ambapo wasimamizi wa gereza walimwamuru achimbe shimo la kaburi peke yake. Baada ya kulikamilisha, aliamrishwa alale ndani yake, na baada ya hapo askari wa magereza waliokuwa wanamsimamia walimkojolea akiwa ndani ya shimo. Hilo sio jambo pekee tu alilofanyiwa. Alilazwa katika chumba kidogo sana ambacho hakikuwa na kitanda na kilikuwa kina giza ndani yake. Hakupewa nguo za kujizuia na baridi kali iliyokuwapo. Hata wakati kulipokuwa na baridi kali, walimlazimisha na kumwamuru alale chini kwenye sakafu akiwa amevaa kaptura ya kitambaa chepesi sana. Alipoulizwa aliwezaje kuyashinda yote haya, hili ndilo lililokuwa jibu lake. Akasema hivi: As I walked out the door towards the gate that would lead to my freedom, I knew if I didn't leave my bitterness and hatred behind, I'd still be in prison. Akimaanisha, nilipokuwa naelekea mlango wa kutokea baada ya kuachiwa huru, nilijua kama ningeendelea kushikilia uchungu na chuki, basi ningekuwa bado niko kwenye kifungo. Maisha ya Nelson Mandela kwenye kisiwa cha Robben yalijaa taabu na mateso makali. Hata hivyo, ni kupitia maisha haya yalimfanya kukomaza maono yake bila kukata tamaa. Silaha kubwa aliyoitumia ni kusamehe na kuachilia uchungu, ni kuamua kusahau yaliyopita. Kumbuka, hauwezi kusonga mbele katika maisha yako kama kuna watu ambao bado unawashikilia moyoni mwako. Kifungo kibaya ni kile cha kutokusamehe waliokukosea. Amua kutumia yale uliyopitia kama shule na maandalizi ya kukufanya uwe vile Mungu amekuandaa kuwa. Usiruhusu ubaya wao, usiruhusu mateso yao, usiruhusu maovu yao, wala usiruhusu maneno yao yaue ndoto yako. See you at the top.